Ya, tunaendelea na series yetu ya uchambuzi wa kitabu cha Barabara ya Kufuata na tunaingia point namba 12. Anasema sio kila mtu ajue shida zako unazopitia. Ili uweze kutembea katika barabara inayofaa, jitahidi sana kuficha baadhi ya siri zako. Usiwe unamwambia kila mtu unamwambia siri zako. Sio kila mtu wa kumwambia maumivu yako. Sio kila mtu wa kumwambia mambo yako ambayo unakutana nayo katika maisha. Kuna wengine wanatumia hiyo hiyo njia kama silaha ya kukuumiza. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana, jitahidi sana. Hata kama una nani, tafuta basi yule mtu mmoja ambaye unamwamini. Tafuta yule mtu mmoja, rafiki yako kweli kweli, ambaye unajua kabisa huyu anaweza hata akalia kwa ajili yangu, anaweza hata akasimama kwa ajili yangu. Watu wengine tunawaambia shida zetu, lakini sio rafiki zetu wala sio nanilii wapenzi wetu hivyo tunavyojua. Unaweza kwa mtu ukawa unamwambia mambo yako, na mtu nakumbuka kuna mtu unaweza ukampa ratiba zako za siku, yeye akupe hata ratiba moja. Sasa jiulize tu, mbona mimi nasema mambo yangu mengi, lakini mwenzako hatoi jambo lake hata moja. Jua tu kwamba hauko naye. Kuna wanasayansi wanasema asilimia 80 ya watu ambao unawaambia siri zako, asilimia 80 hawajali, na asilimia 20 wanafurahia kwamba hizo shida unazo wewe. Sawa, kwa hiyo jitahidi kuficha mambo yako. Jitahidi kuwa na usiri wa vitu vyako vingine. Nimesema sio kwamba ukae navyo, kwa sababu sisi ni binadamu, tunahitaji msaada, tunahitaji pia ushauri. Sasa tafuta hao watu muhimu wa kuambia hayo mambo. Watu wengi wanateseka leo. Kuna watu waliowaambia watu wao, kumbe na wenyewe pia ni nyoka. Yaani hawafai. Yaani ukimwambia tu hapa anaenda kukiwasha huko kwamba yule pale ana shida moja mbili tatu. Unakuja ulimwambia upate faraja, labda akusikilize, labda nini, lakini unachopata tena unakutana tena na maumivu ya ziada. Mtu anakutangaza mtaa mzima kwamba yule amefanya moja mbili tatu, jambo ambalo halifai. Kwa hiyo sio kila mtu ajue shida zako unazopitia. Tafuta watu wachache. Sisemi kwamba usiwaambie watu mambo yako, hatuwezi, sisi binadamu tuna watu wetu. Tutafuta hata katika familia yako, tafuta yule mtu ambaye unajua anakusikiliza. Sio kila mtu katika familia yako atakusikiliza. Sio kila mtu katika familia yako ndo anakupenda. Ukipata hiyo basi shukuru kama kila mtu katika familia yako anakupenda na kila rafiki yako anakupenda, shukuru Mungu. Lakini tafuta watu wachache ambao unaweza ukashare nao story yako, unaweza ukashare nao idea zako, unaweza ukashare nao mawazo yako, unaweza ukashare nao your vision, lakini sio kila mtu. Kama ni shida basi tafuta yule mtu ambaye atakaa chini na wewe, ambaye ataamua kukupa bega lake upumzike, atakusikiliza vizuri. Tafuta hao watu wapo. Mungu ameweka watu wote. Mungu ameweka watu wazuri, Mungu ameweka watu wabaya. Kwa hiyo tafuta wale watu ambao utawaambia hizo shida zako, lakini sio watu wote lazima wajue shida zako unazopitia. Yeah, Celestine the Creator.